Wewe. Umemfanya nini mtoto wewe?
Lecho, nimetoka hapa nimeenda kwa mganga. Nimeenda kumwambia mganga yale masharti alionipa siyawezi. Anibadilishie basi kidogo hata nimpoze mwanangu aache kutema madenda. Akanambia sawa. Amenipa dawa hizo hapo unazoziona. Nimekuja hapa akanambia nimpe kijiko kimoja. Lakini kwa sababu najua huyu madawa anatematema ukimpa, nikaona nikimpa kimoja kitoingia vizuri. Nikampa vitatu. Kwa hiyo hali ndo kama hiyo. Kile cha tatu anamaliza tu, kaanza kukorofuka, kakorofuka, kakorofuka. Mwisho wa siku ndo hivyo. Unavyomwona ndo hivyo.
Wewe bonge wewe, wewe bonge wewe. Yale masharti ya kwanza hujamaliza. Umeenda tena kwake bila kumaliza sharti la kwanza. Kweli? Alafu umeambiwa kwamba umpe kijiko kimoja umempa vitatu. Jamani, si mama overdose huyu wewe? Au kuna kitu kingine umechanganya wewe?
Wala Lecho, sijapata chochote.
Dabonge utamuua mtoto huyu wewe. Jamani, inatosha! Yaani tangu niko nje nasikia harufu ya mavi humu ndani. Nyumba yangu yote inanuka kwa sababu yako wewe. Mimi ndo nimekupa utaila. Mimi ndo nimekupa utaila. Wewe mtoto ni mshenzi sana wewe. Hivi watu wote tungekuwa tunajisaidia kijesi kinanuka kiasi hicho, hayo majumba angekalika. Nyumba yangu inanuka mavi kwa sababu yako wewe. Na huyo ni mama yako mwenye roho mbaya ndo kakutuma. Na inawezekana amekuacha umekunya kabisa kama aondoke. Mbona mna roho mbaya kiasi hicho nyinyi? Yaani nimewafadhili. Yaani hata ningetaka kuongezea muda nyinyi singeongezea kwa staili hiyo. Hebu nyanyuka hapo ondoke bwana wewe. Mbona mnakuwa hivyo jamani eh? Mbona mnakuwa hivyo? Hivi kwani nyumba yangu inanuka mavi kiasi hicho jamani? Tangia nje. Kwa nini? Kwa nini mnakuwa na tabia hizo nyie? Tafuteni cha kwenu. Tafuteni cha kwenu, nimechoka. Sijakuloga mimi bwana wewe. Umelogwa na hao wajinga wenzio wanagombana na mamako kila siku. Mshenzi wewe. Kwa nini mnanifanyia hivyo nyie? Binadamu aina gani hamfadhiliki nyie? Yaani wewe mamako ndo kakutuma, nina uhakika 100%. Mamako kakutuma wewe unye ili mimi nije nisikie harufu ya mavi. Nyanyuka bwana uondoke, nimechoka mimi kusikia harufu yenu. Yaani mtu unakuja na mudi yako nzuri, unakuja mnanikata mudi kwa sababu gani? Nyumba inanuka. Umeoza kuanzia kichwa mpaka tumbo. Mbona umeoza kiasi hicho wewe? Mavi yananuka kiasi hicho jamani. Ulikula tembele wewe. Wewe toka bwana wewe. Usilazimishe nikupige mimi au nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka toka. Wewe usinitanie wewe. Usinitanie nakwambia kabisa. Nimechoka. Mmezidi. Inatosha jamani, mnipumzishe. Nimechoka. Hivi wewe, naomba nikuulize swali. Wewe una hitilafu ya ubongo au una hitilafu ya miguu? Umeshindwa kutoka, ukaenda chooni, ukaenda kushusha hivyo vitu vyako. Mpaka unye ndani kwangu, nyumba nzima inanuka. Yaani nipo huku nje nasikia harufu ya mavi kwa sababu gani? Mbona mnataka kunipanda kichwani nyumba yangu? Hapa ndo nisikia harufu ya kunuka, si ndivyo? Wewe nisikilize nikwambie. Naomba ukae hapo kwa kutulia. Tena kaa upigwe na hewa, sijakuloga mimi, umenielewa? Mimi sio mchawi wako. Mama yako akija hapa kukuta hapo umekaa. Sitaki kukuona ndani kwangu. Na wewe mama yako akija, fungeni vilago vyenu, muondoke, nimewachoka. Si unanielewa wewe? Iwe mwanzo na mwisho kuona ndani kwangu. Nimechoka. Mnanuka. Mnanuka. Watoto ningekuwa nanuka kiasi hicho jamani, hizo nyumba zingekalika. Kungekuwa kuna vyoo vya ndani. Wewe miguu huwezi kunyanyuka kaenda chooni. Mpaka unye. Mama yako kakutuma eh? Kakutuma. Mwambie sasa. Huu mti mkavu hauchimbwi dawa. Mimi ndo Lecho.
Nimechoka. Na nilivyokubeba ole wako umenipakaza kinyesi chako. Nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya kwenye maisha yako. Umenielewa wewe? Na ole wako unyanyue miguu yako, sio wewe wala mama yako, muingie ndani kwangu. Nitawanyoosha. Mbwa wewe. Undawazimu ni nyie.
Mganga, mimi nimekuja hapa. Kuja yangu mimi mganga, mimi masharti ulionipa yote nimeshindwa. Yaani nimeyashindwa kabisa mganga. Naomba unisaidie. Aidha unibadilishie masharti mengine na kuomba, niko chini ya miguu yako. Mganga umeniambia nitafute paka. Nimetafuta paka mimi. Nimezunguka mimi kila sehemu, paka si hamna. Kuna mtu nilikutana naye akanambia jipakaze shombo ya samaki, paka watakufata. Mimi dada wa watu nimejipakaza mishombo, nanuka Kenya, kila sehemu ninakopita watu, kila ninapopita watu wananizomea na kunisema. Paka pia sijamuona. Mganga, naomba unisaidie mwanangu apone. Haya, sharti lingine la makaburini ulionipa mganga wangu, nimekwenda makaburini. Ni hivi hivi ninavyoogopa, ikabidi nijikaze niende makaburini. Mimi nimeenda makaburini mganga, kilichonikuta nimekutana sijui ndo walinzi, sijui masela, sielewi watu gani wamenibutua. Nimecharazwa bakola mimi kama mwali wa Kimakonde anaruka moto. Nimetandikwa bakola mimi utasema anaruka moto mwali wa Kimakonde, na mwili kama huu wamenikimbiza. Nikitoka hapa na pale mama kana jikata mitama chini. Nikitoka hapa na pale kana jikata mitama chini. Ndo bahati nzuri nimekuta kijiukuta hicho cha upande wa pili, nimeruka samasoti, nimebidukia ukutani upande wa pili kama sensia. Kivumbi nilivyofika huko mwili wote unaniuma na mwili kama ukaa kiroba mganga. Mganga nionee huruma mimi. Nisaidie mwanangu akae sawa. Lakini masharti yako yote mimi yamenishinda. Mganga nisaidie, nimekuja niko chini ya miguu yako. Nisaidie mwanangu apone. Mwanangu anateseka. Na mimi mwenyewe pia nateseka. Sipati usingizi mimi. Silali mimi. Sishindi vizuri mimi. Sili chakula mimi nikashiba. Mganga mimi nateseka. Uwe binadamu mwenzangu. Kama kuna kitu kibaya kimetokea, nisaidie na kuomba sana. Niko chini ya miguu yako mganga. Niambie gharama zozote mimi nijitahidi nitafute, imradi mwanangu akae sawa. Na kuomba sana kakaangu, nisaidie mimi. Sije kukuona hata sura yako, hata sijui una sura ya aina gani. Kama ni mdogo, kama ni mkubwa, basi naomba unisaidie. Nisaidieni jamani. Nisaidie mganga, nakuomba sana.
Shi mimi wala shishina shimakosha shoshote. Shilikuja shenyewe, shikataka shidawa, shikashika kusaidia. Shi ushembe yako shenyewe shikaenda heka shikandani, shi mimi shilikwambia sheke shemwe shuli. Shitoto yako shikaja, shikaona ile shidawa, shilijua shijui shishilanga, shikalamba, shikapata ushesheta. Shasha, mimi shiwala shishina shishida, shilikupa shimasharti, shiyafanye, shilinadi shitoto yako shipone. Shinasema hapa eti shimekuja shimeshindwa. Shi mimi shimeshikusaidia hapo. Siwezi kusaidia shitena. Shilikuja shitena, shikataka shidawa shitoto yako shipate shitote shidenda, shikakupa. Shikaenda tena shikakotea shimasharti. Shasha shinataka shikusaidiaje hapo? Shasha shikilija. Shikitaka shitoto yako shipone. Shikitaka shitoto yako shipone. Shifate yale shimasharti shilishokwambia shimimi. Shitoto yako shitapona. Lakini shikitaka shitoto yako shishipone, ushifate shimasharti shilishokwambia shimimi. Shitoto yako haishitopona, shitakaa shi vile vile kama shunashomuona shasha hivi. Shasha shitaki shena shiongea shitena. Shinaweza shikaenda, shikaendelea kufanya shimasharti shishokwambia shimimi. Shikishindwa, shitoto yako shitakuwa shitaila shi vile vile.
Sawa, mimi naenda.
Karibu Mzee Simba.
Madam,
Naam.
hii location kwa mara ya kwanza ndo nafika leo. Sasa nashangaa kwa nini umeniitia huku na sio nyumbani kwako.
Okay. Unakumbuka last time nilikwambia nitadai talaka kwa mume wangu?
Yes, nakumbuka.
Yes. Kule nilikokuwa naishi ni mali zangu mimi na mume wangu. Ile nyumba ni ya kwetu sote. Japo pale alikuwa na mali zake na mimi nilikuwa na mali zangu. Vile nilivyokuambia kwamba nahitaji kudai talaka kwa mume wangu, nimeshafanya hizo taratibu na tayari tushaachana.
Eh?
Yeah.
Unakumbuka nilikushauri nini?
Ulinishauri kwamba nisikurupuke, lakini nilikuwa timamu. Yaani nilikaa nikafikiria kabisa kwa kina mpaka kuja kukwambia kwamba nitadai talaka yangu. Ina maana tayari ilikuwa ishafika tamati. Nilichoka. Kwa hivyo ile nyumba mimi nimemwachia mume wangu aliyekuwa mume wangu, maana sio mume wangu tena, na kila kitu nimekiacha. Hapa ni maskani yangu mapya, au niseme makazi mapya, ndio nitakapokuwa naishi mimi na familia yangu. Mwenyezi Mungu akijalia, nikimpata mtoto wangu ndio tutaishi humu ndani, japokuwa tutaishi kwa muda tu, maana kuna nyumba iko sehemu inafanyiwa ukarabati. Ikishakamilika tutahamia huko.
Sawa. Kwa vile umeamua mwenyewe kudai talaka na umepewa, sina chochote cha kukushauri katika hilo. Ila kilichonifanya nikupigie simu, kuna taarifa nataka nikugee ambazo ni njema upande mmoja na upande mwingine sio njema.
Mzee Simba, mbona kama unaniogopesha? Yaani njema ni sasa najiuliza nifurahi au nilie?
Unajua hapa katikati pale kuna askari mwingine alikuja nyumbani kwangu ambaye alituma kutoka makao makuu aje kunisaidia kufanya kazi ya kumtafuta mtoto wako Tony. Kweli nilimpokea na tukashirikiana naye kumtafuta. Kwa bahati nzuri tukampata Tony.
Mlimpata? Yuko wapi sasa?
Tukamweka mikononi mwetu na tulikuwa katika taratibu za kumleta nyumbani kwako. Ila unajua binadamu ule, kutokana na jinsi alivyokuwa hali yake tulivyomuona, nikajua kabisa huyu ana njaa hajakula. Kwa wakati namwagiza yule mwenzangu akamchukulia Tony chakula, kwa bahati mbaya Tony akaniponyoka mikononi mwangu. Akakimbia na inabidi tu nisamehe.
Nikusamee nini? Sasa nikusamee kitu ambacho mimi sikijui?
Kwani aligongwa na pikipiki.
Jamani, mwanangu kagongwa. Kagongwa tena jamani.
Na hapa ninapokuambia yuko hospitalini. Ila usifadhaike sana. Hali yake sio mbaya sana, kwani madaktari wamejitahidi kadri ya uwezo wao na anaendelea vizuri. Na kifupi ni kwamba yule askari mwenzangu, unajua ofisini pale kazi ni nyingi. Kwa amepeleka taarifa hii na amepangiwa majukumu mengine kwa ajili ya kuendelea na kazi. Ila muda ukifika utapata kumuona, usijali katika hilo.
Mwanangu. Mwanangu tu Mzee Simba jamani.
Hapana,
Mbona mimi kama sina uhakika kama kuna kitu kimejificha.
sina la kukuficha. Yuko hospitali Tony.
Mwanangu nilimtafuta kwa muda mrefu sana. Mzee Simba, natamani nikutane na mtoto wangu jamani.
Punguza pressure.
Unasemaje?
Twende ukamuone mwanao. Ila usiwe na wasiwasi, yuko vizuri tu.
Twende basi, mbona umekaa?
Wewe Raji wewe. Huku umefikaje jamani eh? Jamani kwani vipi mwanangu eh? Imekuwaje kutembea uwezi? Miguu haifanyi kazi.
Huku umefikaje? Eh? Yaani umejinyea hadi kichwani mwanangu maskini. Mungu.
Nimemtoa mimi hapa. Mimi ndo nilomtoa. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Naomba unisikilize kwa makini wewe mama. Nyumba yangu sio sehemu ya kulelea mataira. Nyumba yangu sio sehemu ya kulelea machizi. Nyumba yangu sio kituo cha msaada. Sio, unanielewa? Kuna nyumba kibao, kuna sehemu kibao za kulea mataira kama huyo. Lakini sio nyumba yangu. Yaani ulipokuwa huna akili, umeondoka, mwanao amejisaidia huko ndani kwangu, nyumba nzima inanuka mavi. Umeondoka bila kumsafisha, na ulivyokuwa na roho mbaya wewe, ni lazima wewe ndio umemfanya, umempa mivyakula ya ajabu ajabu, mradi tu ajisaidie ili nikimbie nyumba yangu. Siwezi kukimbia nyumba yangu. Yaani hivyo vitu vidogo sana kwangu. Alafu wala mjishtui. Si unanielewa? Naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Nimewapa msaada tu. Kwa hiyo msaada wangu usije ukanitokea puani. Na huo msaada wangu nisije nikasitisha mkaondoka. Hapo mlipo mna maisha magumu, hamjui hata mnaita wapi. Lakini nimewapa hifadhi, mwisho wa siku nyumba yangu inanuka mavi. Mtu wako anakunya ovyo, taila yako anakunya. Hivi kwa sababu gani? Alafu naomba msinitilie laana kwenye kizazi changu. Kwenye kizazi changu, kwenye ukoo wangu sina laana kama hiyo. Sina taila. Si unanielewa eh? Alafu kitu kingine, ulipokuwa hujielewi, geti langu kaacha wazi. Yaani umeacha wazi ili wezi waingie, waniibie TV yangu, waniibie sofa zangu kwa sababu yako wewe, ili uondoke uniache mimi maskini. Yaani mnataka mkiondoka humu ndani mwache harufu zenu. Jamani nimechoka. Mmezidi bwana wewe.
Tena ukome kila unapopumua nakwambia. Kila siku nakwambia, mwanangu mimi sio taila. Ushike adabu yako. Tena ukome kama mara ya mwisho ulivyohama nyumbani kwenu kuachana na wazazi wako. Ndo ukome. Acha kunisimangia mwanangu. Wewe ndo chanzo cha mwanangu kuwa hivi. Umenielewa eh? Alafu hujui unadili na mtu aina gani? Nyumba yako hii. Kila siku nyumba yako, nyumba yangu, nyumba yangu, nyumba yangu. Una nyumba wewe? Unajua thamani ya nyumba wewe? Mimi nina uwezo kukuachia hii nyumba, alafu mwisho wa siku wewe ndo utajuta. Utanijua mimi nani? Hunijui. Yaani wewe unijui. Miaka yote tuko wote, lakini hujawahi kunijua. Koma kunitia mwanangu taila. Tena siku nyingine uwe na adabu na ushike adabu yako. Unapoongea na mimi uwe na heshima. Mwanangu sio taila. Unapenda tu vya kunyonga eh? Sasa safari hii utavipata vya kuchinja Lecho. Unacheka leo, kesho utalia tena machozi ya damu. Labda sio mimi Dabonge. Si unataka nyumba? Mimi nyumba nitakuachia. Kenge wewe. Eti yo taila wako anajinyea, nimemtoa mimi. Kwa hiyo ulitaka kumtengeneza mwanangu hivi, umefanikiwa. Umefanikiwa Lecho. Alafu tena kitu kingine unasema nyumba yako haina shida, ila fahamu nani unayedili naye. Leo mimi unaniumiza kuanzia mwanangu, unanichukulia na haki yangu, takuachia. Lakini hujui unayedili naye nani. Lecho, wewe utatembea mdomo wazi kama mbwa alotoka mbio huko na ulimi utakuning'inia. Labda sio mimi. Nyanyuka mwanangu tuondoke.
Jamani, maneno ya mkosaji mama. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio sababu ya mtoto wako kuwa taila. Wewe ndo sababu na roho mbaya yako. Yaani kama sio roho mbaya yako kutaka kumhangaikia mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwanamke mwenzio, wala mwanao asingekuwa hivyo. Wewe mwenyewe na tabia yako mbovu, tabia yako chafu. Kwa hiyo usiseme eti mimi ndo sababu. We mama wewe, tena naomba unikome. Naomba uniache kama nilivyo. Mwanao amekuwa taila kwa sababu ya ujinga wako. Una roho mbaya. Mtoto wa mwenzio unamhangaikia. Mwisho wa siku mwenyewe umekosea masharti, uje unisingizie mimi. Ule mwanao na utaila wenu. Naomba unisikilize. Naomba umchukue ukamsafishe pale au choo cha nje, la sivyo ndani kwangu asiingie tena. Usinikomeshe kama mtoto mdogo. Humu ndani utatoka. Hii nyumba ni ya kwangu. Ulikuwa unadili na mtu ambaye hana akili timamu kama ulivyosema siku ile. Sasa mimi ndo nitakuonyesha sina akili timamu humu ndani, la sivyo mtatoka kabla ya siku zenu.
Mbele ni kiza, sijui wapi pa kuwa shata. Moyo naimiza, ila mwili unakata. Nabaki najiuliza, ni fungu langu lipi linafaa? Mbele nishapitiliza, imebaki miujiza. Mungu.